Kwa wako nane. Kwa hivyo labda daktari ungesogea hapa nikaendelea na zoezi la Mererani. Kwenye vikao vyetu huwa tunafanya maamuzi ya mamlaka, huwa tunafanya maamuzi. Kwa hiyo tukiona shida huwa tunaangalia jinsi gani ya kutatua. Kituo chetu cha afya cha Mererani sana ni kukosekana kwa visanduku hivi au vikabati kwa ajili ya huduma kwa wagonjwa wetu wanapokuwa maodini. Basi ilivyoonekana hivyo, tukapitisha azimio kwamba hembu tujiguseguse kama wenye viti tatizo. Basi tumejigusagusa, kile tulichopata ndio hiki. Hapa tuna vikabati 6, lakini bado kimoja hakijafika, itakuwa jumla vikabati 7 na yani vyumba viwili 2 in 1 kama mnavyoviona. Tunaweka kwamba tumevitengeneza vitu imara ambavyo vitaweza kusaidia wagonjwa. Pamoja na vikabati hivi ambavyo kwa kweli ni nguvu ya wenye viti wote. Kwa hiyo kile kibati kimechangiwa, wanajikusanya wangapi wanakichangia hivyo hivyo, lakini kwa thamani yake kila kimoja kimegharimu wastani wa shilingi 100,000. Kwa maana hiyo vikikamilika vyote 7 tutakuwa tumechangia kwenye kituo chetu cha afya shilingi 700,000. Tukijua kwamba wenye viti hawana mshahara, lakini wamejigusa kwenye mifuko yao, waone kwamba ni jinsi gani wanasaidia kituo cha afya.
Ingekuwa imeachwa tu kama ni tatizo la hospitali, kumbe hospitali ni sisi. Yaani bila watu hospitali haina sababu ya kuwepo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa hiki ambacho mmekiona. Nafikiri na matatizo mengine yako mengi ambayo mnayajua. Katika maisha hakuna kitu chochote unachoweza kukifanya kikaonekana kwamba umekifanya kuweza kuokoa maisha ya mtu. Vyote tunaweza tukafanya, lakini yale ambayo ya mtu yanakuwa ni bora zaidi kuliko. Kwa hiyo mimi niwashukuruni na niseme tu Mungu atawabariki, na pale ambapo mlitoa kidogo basi azidishe zaidi ili tuendelee kubarikiwa. Na mtu akilala akitumia hapa, mimi naona kwako itakuwa ni kitu kikubwa zaidi kuliko hata hiyo hela ambayo umeitoa. Atashukuru na tutayatuza, tutawaambia kwamba haya yanatakiwa yatumike, kila mtu atakayekuja asipate shida. Maana watu wengine tuna utaratibu ambao sio mzuri, vikitumika vibaya siku mbili havipo, na hatuwezi kila siku tukawa ikiwezekana, na kwa nia hii nafikiri inawezekana, basi vitanda vyote zaidi, na nasema mtabarikiwa zaidi, sina wasiwasi kwenye hilo. Mtabarikiwa tu pale mlipotoa, mpate ushawishi wa kutoa zaidi, ili kote tuwe na vitu vya namna hii. Huku ni nyumbani kwa magonjwa. Magonjwa yenu yote ya kule nyumbani yanaletwa huku. Kwa hiyo huku ndio nyumbani. Nimeshukuru sana alipokuwa anazungumza hapa mwenyekiti kwamba watu wanakuja wanakosa mahali pa kuweka, wanaweka chini. Maana yake sasa, kwa sababu huku ni nyumbani kwa magonjwa, hata kile chakula kinakuwa si salama, kwamba tunakuwa tunashindana na wadudu. Sisi tunatoa dawa na wadudu nao wanashindana na sisi. Ilikuwa mtu apone siku moja, atapona siku tatu. Kwa hiyo kitu mlichokifanya ni kikubwa, na washukuru Mungu awabariki sana. Tuendelee na moyo huu, na hii timu ni muhimu sana kwangu. Naomba muwafikishie salamu hawa ambao mmefanya kwa ajili yao, maana nyinyi ni viongozi, kwamba tuna matumaini kwa mwanzo huu tutaenda vizuri, hapa patakuwa mahali salama. Kama kuna mengine yote ambayo yalifanyika ambayo hayakuwa mazuri, basi hata rais alisema juzi kwamba yale yaliyopita yamepita, sasa tunaanza mambo mapya, na ndio haya tunayaona mapya sasa. Inawezekana haikuwahi kutokea wenye viti wakaleta vitu kama hivi, sasa wameleta. Nawashukuruni, na mimi nawaahidi kwamba na timu yangu tutajitahidi kufanya kazi vizuri, tusimpoteze mtu hata mmoja, apotee tu kwa sababu imetokea, lakini si kwa uzembe. Au watu wanaona pia sisi ni wakorofi. Hii nimeigundua kwa siku mbili nilipokuwa. Naomba ifike tu kule kwamba tuanze kuondoa hayo mawazo. Hata watu wangu hapa ndicho ambacho na uhakika baada ya mwezi.
Taanza kwanza sisi, alafu ndio wengine wafuate. Tunataka kuondoa ile dhana kwamba mtu ukiwa kiongozi basi unaona tu mtu wa pembeni ndio anafaa kuchangia. Hata sisi viongozi tunafaa kuchangia, tunaweza kuchangia. Na kwa kweli wenye viti walikuwa na muamko kama unavyoona. Hivi kabati viko saba kwa saba, kwa maana ya kimoja kwa viwili. Kwa maana tungetengeneza kimoja kimoja vingekuwa 14.
Kwa maana tunaamini kabisa vitanda sio chini ya 14 vitapata vikabati. Lakini tumesema hii tufanye hivi, tunaamini wadau wengine wataona au watasikia. Basi tutakapowafuata tukiwa na hitaji hili la kituo cha afya, waone kwamba tumeanza na sisi halafu na wao wanafuata. Na tunasisitiza sana kwa wadau wote ambao watapata hizi taarifa watusapoti kwa ajili ya kituo chetu cha afya. Kwa hiyo mimi natoa shukrani kwa wenye viti, kwa wajumbe wote, yani watu wamekuwa na mwamko si wa kawaida. Lakini nisiache kushukuru vile vile kwa diwani wetu wa kata ya Mererani, amekuja kutusapoti, amekuja kutuunga mkono. Naamini na yeye baadaye anaweza akaona nini tufanye ili mradi tu mji wetu tuweze kuusogeza. Wote nisiache kushukuru serikali ya awamu ya 5, kwa sababu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anafanya vitu kwa vitendo, ambaye anatuhamasisha, anatuambukiza mpaka sisi. Ukiangalia kipindi cha nyuma kidogo viongozi walikuwa wazito, lakini kwa sababu yule aliyekuwepo mbele anafanya kitu, inatuhamasisha na sisi tufanye kitu. Kwa hiyo tunamshukuru rais, lakini siachi kumshukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi. Mkurugenzi naye tunampa shukrani kubwa, amekuwa support kubwa kwetu, kwa maana tunafanya vikao kwa wakati na baada ya kufanya vikao ndo tunafikia maamuzi kama haya. Kwa maana mkurugenzi asingetusapoti kwa fedha za kikao, haya maamuzi yasingefikiwa. Kwa ametusapoti, tunakaa vikao mpaka tunafikia maamuzi kama haya. Baada ya kusema hayo.